Uchungu wa mama, uchungu wa mama.
Cha pili, na mnaoneza vitu kama kinga.
Kinga nini sasa mwenyekiti?
Kikitokea kitu simu, tulia. Serikalini hapa, niamini.
Mwenyekiti hapana kunionea mwenyekiti jamani.
Tulia watu.
Oje oje. Wapi? Mwenyekiti samani.
Mnaweza kwenda. Mimi nimelima wenzetu. Kama nyinyi hamjalima, shauri zenu. Kesi imefanyaje hapa?
Bila semaje?
Nendeni bana mkaelewane.
Atatambua nyumbani.
Mwanamke mpe baba mmeo.
Atatambua nyumbani.
Akinipiga tena je?
Unakuja, si ngoja.
Ah,
Huyu mwenyekiti atatambua nyumbani.
Mwende.
mwenyekiti, mbona anavyonifanya mwenyekiti?
Wewe, jamani!
Ah, mwenyekiti.
Eh? Wewe anamdunda kweli. Wewe! Niisha kulea mkiwale shisimo. Na msiseme nimekula 10,000 pumbavu. Mbona kuchanganya muuli 10,000. Ila serikali ula lindaa.
Mama, mimi ndo naondoka.
Unaenda wapi mwanangu, unaniacha kwenye hali kama hii? Kwani usingeondoka hata kesho?
Lakini mama, mtu kishatoa tayari mahari yake. Si lazima niende huko.
Wewe Tina, wewe una akili kweli? Mama yako hapo kwenye hali hii, hajisikii vizuri, unachukua begi ndani, unaondoka eti kwa mume wako mahali. Mahali na binadamu bora nini? Eh? Mbona unakuwa mpumbavu wa mwisho wewe dada Tina?
Na ndio maana naondoka na kuacha na gubu lako.
Wewe Tina unajua ni mweu. Bila huyu wewe bwana wako angekuona wewe Tina wewe. Yaani sijui upoje yani. Sasa ngoja nikwambie huko unapoenda, ukifanikiwa mimi sijui na utarudi hapo.
Hilo ni dua la kuku tu alimpati Mungu.
Si upoje sio maana nipige hata na kiatu chizi wewe.
Yote anafanya kwa uchungu, sababu ana hofu ya Mungu.
Wewe mtu mama anaumwa unaondoka unaondokaje mwewe?
Ah, mama, oh, oh. Uchungu wa mama.
Ndugu wangu na shemeji, awali yote nimeongozana na Najma kumleta hapa. Kule nyumbani anasumbua sana. Nimepokea simu za malalamiko kutoka kwa mama kwamba huyu Najma anaingiza wanaume ndani, ana michezo michafu. Kwa hiyo sasa nikaona sio vyema niisikize simu, nikabidi niache mambo yangu nielekee kijijini kwa mama. Nikamuuliza kwa nini nafanya hivi, akawa hana cha kunijibu. Nikamwambia sasa, kuanzia sasa mguu wako mguu wangu tunaondoka kuelekea nyumbani. Lakini hakunisikia huyu. Hakutaka kuondoka na mimi. Nikamuuliza wapi unataka kwenda? Akasema anataka kwa dada Bahati Kagoma. Akachagua kuja kwako. Kwa vitu anavyovifanya huyu, nimemleta hapa kwako. Hivi tunapotoka kwa njia lazima nitaka nimpige makofi huyu kwa vitu anavyofanya. Sasa ninaomba umpokee kwa sababu amechagua mwenyewe kuishi hapa. Umechagua mwenyewe kuishi hapa na usome. Mimi sio mchezo, na kitu ulichoniogopa kwangu unanijua mimi ni jeshi. Mimi sina masiara kwenye elimu. Na huyu sio mpole kama unavyofikiria. Baba yetu sisi katusomesha kwa shida. Baba yetu sisi alikuwa mkali mpaka sasa hivi unaona mali zote tunazoziona. Sasa naomba hapo umefika usome. Hatutaki mchezo mchezo sisi.
Sawa Najma. Hivi kwa nini unataka kutuvunjia sisi heshima jina letu wewe? Pesa zote tulizokuwa nazo hizi, eh? Elimu yote tuliyokuwa naye. Utuzalilishe wewe kweli Najma? Kaka, nikuondoe wasiwasi. Ana kipindi kichache sana cha kuishi hapa huyu. Mimi nampeleka chuo na huo upuuzi wako uende ukafanye chuo. Nitakukata kichwa.
Mume wangu jamani. Mtoto ameshaongea, ameshakula shemeji. Mtoto kashaelewa jamani. Wifi, twende kupeleke ndani.
Na ukae vizuri hapo. Umeona umepokelewa vizuri na wifi yako. Sasa usumbue.
Yaani una sura ya upole kumbe unasumbua watu wewe.
Mtoto bwana atatuumiza.
Kaka. Lakini mimi nafikiria hizi ni level za ukuaji.
Mkubwa, shikamoo.
Baba kwema.
Wema. Funguo mega.
Unasema?
Funguo.
Funguo?
Funguo mega sehemu gani?
Funguo iko chini ya mlango.
Tunakusikiliza.
Poleni kwa matatizo.
Asante dokta.
Nashukuru, ila mama anaendelea vizuri. Mama anaendelea vizuri. Tumeweza kujitahidi, tumemtumikia dripu, ila kwa sasa anaendelea vizuri. Mnaweza mkamchukua na mkaenda naye. Ila kuna vitu nataka niwashauri kama hamtojali, kuwa mama ana tatizo la presha ya kushuka. Kwa hiyo kama ana tatizo la presha ya kushuka, inabidi mumpunguzie yale matukio ya papo kwa papo ili akae sawa. Inaonekanika amepata mshtuko. Ili akae sawa, jitahidi kumpunguzia yale mambo ya kumletea mshtuko. Gharama zake ambazo zilizotumika na anazodaiwa, jumla ya pesa taslimu ni shilingi 15,000 ili muweze kuondoka na mgonjwa wenu.
Sasa dokta, mimi kwa sasa hivi sina hela hapa, kwa sababu hili jambo limetokea tu ghafla. Nikuombe tu kwamba nikatafute hela, nikishapata nikuletee.
Shukuru.
Asante dokta.
Samahani kaka. Samahani kwa kuingilia ya kifamilia, ila nilikuwa nataka nikushauri kitu kimoja, kwamba kukataa kitu mbele ya hadhara sio vizuri kabisa, na hata kama mna matatizo yenu mnaweza kwenda mkayamaliza wapi? Mkayamaliza nyumbani, ila sio mbele ya umati ya watu. Sawa.
Dokta, yaani changamoto zote ambazo nimezikuta hapa au tumemleta mgonjwa aliosababisha ni huyu dada. Kwa hivyo ndo kanisababisha mimi matatizo. Wala sio ndugu yangu na hatujuani kabisa. Kwa hiyo unakuta tu yani sitaki tu yani ndugu naye.
Una matumizi ya simu?
Natumia simu.
Naomba unisaidie namba yako.
0782 46 19 34.
Asante. Tena namba yangu inaishia mwisho 88.
Sawa.
Ina maana umefanya kote huko, umeona haitoshi, umeamua kuniletea ndani sasa. Nyumba yangu, kitanda nalalia mimi, unaniletea malaya huyu, eh? Yaani jinsi gani ulivyoonyesha umenidharau, yaani umenidharau kupitiliza. Unataka nini? Nikupe nini wewe mwanaume? Najitahidi kadiri ya uwezo wangu, lakini uliziki, eh? Na wewe msichana, jinsi gani unavyoonekanika, hujafundwa kwenu wewe. Nyumba ya mwanamke mwenzio, chumba cha mwanamke mwenzio, unaingia bila uoga, uogopi. Unajiamini? Unajiamini?
Umeumbwa kupenda, moyo umeumbwa kujali, hisia, hisia njema, yote anafanya kwa uchungu, sababu ana hofu ya Mungu. Ah, mama, oh, oh.